Nina kazi maalum niliyoitiwa. Kwa hiyo kwa habari ya uteuzi, hicho kitu hakiko. Labda umenunuliwa mimi kwa hela ngapi? Si mnaelewa nina hela. Na si mnafahamu nilisema mimi ni tajiri kuliko serikali? Na si wanafahamu TRA kwamba walikuta fedha nzuri tu kwenye akaunti kule. Si walikuta bilioni tu nzuri tu za kwenye akaunti ya kanisa ambazo zimetulia tu hapo, wanakuja wanakopa. Sasa unaninunua kwa bei gani? Sina bei. Sasa kama ni hivyo basi imekuwaje? Kulikoni umehudhuria hafla hizi mfululizo? Ni vizuri kuuliza kuliko kuropoka ropoka tu maneno. Na hii kuropoka ropoka maneno ni hatari sana, hasa kwa wanasiasa, na hasa unazungumza zungumza tu vitu ambavyo vinaweza kukugharimu. Siku chache zilizopita, hususan wiki hii Jumatano, kulikuwa na kikao cha viongozi wa dini ambacho hakijawahi kutokea kule Ikulu. Madhehebu mengi ya dini yaliwakilishwa, viongozi wakuu wa dini mbalimbali za Kikristo, za Kiislamu waliwakilishwa, pamoja na viongozi wakuu wa madhehebu mengine kama Budha, Mabohora na kadhalika. Badala ya rais kutoa hotuba, alitoa nafasi ya viongozi kuzungumza lolote lile walilopenda kuzungumza naye, na wengi tulifuatilia yale yaliyozungumzwa. Mimi sikuzungumza siku ile. Watumishi wengi wa Mungu walikuwa wananyosha mikono yao kutaka kuzungumza, na mimi niliona ni vema na busara kuwapa nafasi ya kuzungumza, kwa sababu nilikuwa nimeshazungumza maneno kadhaa kadhaa mengi kabla Ya siku ile.